Wanasiasa wamekuwa wakizuru kila kona ya nchi kurindima ngoma za kisiasa, ziara ambazo zimekuwa zikivutia halaiki ya watu wanaobanana kinyume na maagizo kutoka Shirika la Afya Duniani WHO na Wizara ya Afya nchini. Wengi wakionekana kutovaa maski na kusukumana ili kupata nafasi ya kuwakaribia wanasiasa. Salamu za hapa na pale pia zikisheheni miongoni mwa viongozi na hata wafuasi wao. Ni hali ambayo imewaacha Wakenya wengi na maswali chungu nzima kuhusu iwapo virusi vya korona vingalipo au vimekabiliwa.
Waambie Wakenya ukweli, waambie Wakenya ukweli. Kama iko corona, ionyeshe kinagaubaga kwamba kuna corona.
Tabia za viongozi na wanasiasa inajiri wakati ambapo Wizara ya Afya ingali inahimiza Wakenya kutolegeza kamba na kuendelea kuzingatia maagizo ya serikali. Wanabiashara wengi hasa wa maeneo ya burudani wanazidi kuumia.
Mwaka unaenda kuisha na hatuna any return ambao tuko nazo katika upande wetu wa biashara. Pia wafanyikazi wetu wengi wako nyumbani wanalia njaa, hawana kitu ya kukula. Tunajaribu vile tunaweza, but pale tumefikia sasa hii mambo ni ngumu sana.
Ni kinyume, haionyeshi nia njema kwetu sisi kama wanasiasa. Wamefungua nchi na sisi tutaweza kupanga na tukaweza kuwa na hiyo social distancing. Kuna sehemu za kusanitize, maji iko pale. Kwa political rallies hakuna maji ya kunawisha.
Walio kwenye sekta ya uchukuzi vilevile wameachwa na maswali tele. Wanachouliza ni iweje wanazidi kubeba abiria nusu ya wanavyostahili wakati viwanja vya siasa vinajaa pomoni.
Tukiangalia bado kwa madhiri vile saizi inatu affect tu sana juu tukiangalia ile do yenye tuko tunaenda nayo kitambo na ile do yenye tunaenda nayo saizi ni less.
Hayo ya wanasiasa na siasa yakizidi kuduaza, jumla ya visa vya maambukizi ya COVID-19 nchini vimefikia 35,969 baada ya watu 176 zaidi kuthibitishwa kuambukizwa katika saa 24. Watu watatu zaidi wamefariki na kufikisha idadi ya waliofariki nchini kufikia 619. Kwa wengi wa Wakenya, hasa wafanyi biashara, maagizo ya serikali kuhusu COVID-19 ni mithili ya msumeno ambayo imeelekezwa kukata tu pande moja. Ben Kirui, Runinga ya Citizen, Nairobi.